Leo nataka niwasimulie hadithi nzuri, hadithi ambayo inaonyesha jinsi gani mbegu ya uaminifu inavyotoa ua zuri la upendo. Karibu. Siku moja katika ufalme, mwana wa kifalme alipaswa kuvikwa taji la kifalme, lakini kulikuwa na sharti moja. Kulikuwa na mila, ikiwa mtoto wa mfalme atakuwa mfalme, basi ni lazima awe na malkia. Kwa hiyo alihitaji kutafuta mwanamke kijana ambaye angeweza kumwamini na kuolewa na yeye. Basi prince aliamua kuwaita wasichana wote kutoka kwa ufalme wake ili kupata mgombea anayestahili zaidi. Kulikuwa na bibi kizee aliyekuwa akihudumu ndani ya ikulu. Aliposikia habari hizo alihuzunika sana, kwa sababu binti yake alimlea kwa mapenzi ya siri bila ufalme kujua. Baada ya kufika nyumbani, alimwambia binti yake kuhusu hilo. Binti yake aliamua kwamba angeenda ikulu. Bibi mzee alipata wasiwasi sana baada ya kujua uamuzi wa binti yake. Bibi kizee akamwambia binti yake, utafanya nini hapo? Utakuwa na wasichana wote wazuri na matajiri kutoka ufalme. Binti akajibu, mama, najua sitachaguliwa, lakini ni nafasi yangu pekee ya kukaa na prinsi, na hiyo inanifurahisha. Nitaenda ikulu kesho. Siku iliyofuata msichana huyo alipofika ikulu, aliona wasichana vijana kutoka pande zote za ufalme wakiwa wamevaa mavazi mazuri ya kupendeza, wakiwa tayari kufanya lolote ili kuchukua fursa hii ya kuolewa na mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme akasogea mbele ya wasichana wote wale waliojitokeza na kuwaambia, nitawapa mtihani mmoja. Kwa yule ambaye ataweza kufaulu mtihani huu ndiye atakuwa malkia wangu. Akawaambia, nitawapa kila mmoja mbegu. Baada ya muda wa miezi 6, mwanamke ambaye ataniletea ua zuri zaidi atakuwa mke wangu na malkia wa baadaye. Wasichana wote walichukua zile mbegu, hata yule msichana pia alichukua ile mbegu na kuipanda katika chungu chake. Aliitunza vizuri sana, aliitunza kwa upendo. Aliamini kuwa mapenzi yake ni ya kweli na ua litakuwa kubwa kama mapenzi yake kwa mwana wa mfalme. Msichana aliona hakuna kitu chochote kilichochipua katika mbegu ile hata baada ya miezi 3 kupita. Miezi 6 ilitimia na bado hakuna kitu kilichochipua katika mbegu ile. Msichana yule alijua hana ua la kuonyesha, bado aliamua kurejea ikulu. Siku ya mwisho washiriki wote na wasichana walifika. Msichana yule aliona kuwa watahiniwa wengi wote walikuwa na matokeo mazuri na kila mmoja alikuwa na ua zuri la kupendeza, lakini yeye pekee ndiye aliyeshikilia chungu kisicho na ua. Hatimaye mwana wa mfalme aliingia mahakamani na kukagua viungo vyote vya wagombea na kutangaza matokeo. Lakini cha kushangaza, alimchagua binti masikini kama angekuwa mke wake. Wasichana wengi wote pale walikasirika na kupinga kuwa mwana mfalme amemchagua mtu ambaye si sahihi kwa sababu mbegu yake haijaweza kuchipua ua. Mwana mfalme aliwatuliza na kuwaeleza sababu iliyomfanya amchague yule binti. Prinsi akasema, binti huyu ndiye pekee aliyelima ua ambalo lilimfanya astahili kuwa malkia, ua la uaminifu. Mbegu zote nilizotoa zilikuwa tasa na hakuna kitu ambacho kingeweza kuota. Hatupaswi kukata tamaa pale mambo yanapoenda sivyo jinsi tulivyofikiria, ila tunapaswa kujiamini, kuwa wa kweli na waaminifu, kwa sababu uaminifu ni sera bora kabisa katika haya maisha.